Unaelewa shida zao, unaweza kuwahudumia wao. Na uzuri huyu mtaalamu wa lishe ambaye nimekwambia, biashara alifanya kipindi ambacho alikuwa anaanzisha familia. Kwa hiyo amepata mtoto wa kwanza, akaanza kujifunza zaidi kuhusu mjamzito anavyo lishe anayohitaji na mambo kama hayo, akaanza kusoma zaidi. Kwa hiyo kwa maana hiyo, kwa wewe ambaye unajiuliza nifanyeje sasa ili niweze kupata kundi langu la watu, niche yangu niweze kuipata. Kuna namna mbili. Namna ya kwanza ni kuangalia kitu unachokiuza na kujiuliza, hiki kitu unachokiuza kinaweza kikawahudumia wakina nani? Kinaweza kikasaidia wakina nani? Kinawafaa wakina nani? Ni watu gani ambao wananunua sana hiki kitu kutoka kwangu? Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, unaweza ukajiangalia wewe hapo ulipo. Okay? So let's say unataka kuanzisha biashara, alafu unajiuliza uanzishe biashara gani? Hatua ya kwanza unaweza kufanya ni kuangalia wewe umetoka wapi. Kwa mfano, mimi nasaidia watu wanaotaka kuanzisha biashara ya huduma. Okay? So kama mtu amemaliza labda chuo au ana ujuzi fulani, anataka abadilishe ule ujuzi alionao kuwa biashara, namsaidia, namtengenezea mifumo za kuanzisha hiyo biashara. Na kama mtu ni mfanyabiashara anauza huduma, then namtengenezea mifumo za kupata wateja. Now, hili kundi la watu nilijua vipi? Nilijua kwa sababu wakati naanza biashara, nimemaliza chuo, nilikuwa sijui cha kufanya. Nikawa natafuta biashara ya kwanza. Nikasema naweza nikauza huu ujuzi. Nimemaliza chuo, nina degree ya uchumi kilimo na kilimo biashara, napenda marketing, naweza nikafundisha wafanyabiashara jinsi ya kufanya marketing. Alafu nikagundua kuna changamoto nyingi ambazo mimi nazipitia kama mtu anayeuza ujuzi, anayeuza huduma. Na nikaangalia kuna wafanyabiashara wengi ambao wanauza huduma kama mimi ninavyouza huduma. Labda mtu ni accountant, labda mtu ni daktari, labda mtu ni mfanyabiashara, labda ni mpiga picha, anataka afundishe watu kupiga picha au vitu kama hizo. Nikasema huyu mtu changamoto anazopitia ndo kama ambazo nimezipitia mimi na mimi nimeshazitatua. Kwa hiyo naweza nikamuuzia huduma zangu. Okay, naweza nikamsaidia kutatua hizo huduma. Kwa hiyo unaweza ukaangalia kule ulipotoka, alafu ukatafuta watu waliopo kule ulipokuwa na wanataka kwenda sehemu ambayo upo sasa hivi na ukawasaidia kufika. Na hiyo ndo namna ya pili ya kuangalia niche ya kuhudumia watu. Of course, hii video haiwezi kutosha mimi kuelezea jinsi ambavyo tunachambua niche na jinsi ambavyo tunasaidia wafanyabiashara kuchagua niche na vitu kama hizo. Lakini nimekutengenezea video ipo kwenye bio yangu ya Instagram. Ukiklik kwenye bio pale